Nashukuru sana nikisema alhamdulillah rabbil alamin kwa sababu yanatusogeza nafasi nzuri na kuweza kusogelea timu ambazo tunakimbizana kwenye kushuka daraja. Na
Na muda mrefu timu yako imekuwa imesafa na huu ni ushindi wa tatu mfululizo leo unaupata dhidi ya Yanga ambayo imetoka kuifunga Simba. Kwako inakuwaje? Inakupa hali gani labda?
kwa kweli na furaha kubwa sana, furaha kubwa sana, naona nitalala usingizi mzuri sana kwa siku ya leo. Nashukuru sana, tutaendelea kupambana na kuweza kujiweka vizuri mechi ya Alliance ambayo tunakutana nayo hivi karibuni. Tutaendelea kuweka mikakati mizuri ili tuendeleze ushindi inshallah, kutafuta pointi 3 kila siku.
Siri ya ushindi ni nini leo hii?
Kwa kweli siri ya ushindi ni ushirikiano ambao uko kwenye benchi la ufundi na wachezaji nao. Ushirikiano ni mzuri sana na ndio maana Mwenyezi Mungu analeta neema na baraka na tunafanya vizuri.
Kipi uliwasoma Yanga ukabaini mapungufu yao na ukawaeleza wachezaji wako hata kwenda kupata matokeo?
Tumeeleza mapungufu ya Yanga na mazuri ya Yanga, tukajaribu kuweka saikolojia kwetu nzuri ili waingie na ushindani wa hali ya juu, kwa sababu ushindani wenyewe Yanga ilionyesha mechi ya Simba ulikuwa ushindani wa hali ya juu, na sisi kumbe tuweke ule ushindani ambao wenyewe waliuonesha mechi ya Simba, na sisi inaweza kutusaidia kwenye matokeo mazuri, na Mwenyezi Mungu ametusaidia tumepata matokeo.
KMC unawaambiaje sasa wakati timu bado ipo katika nafasi mbaya ya kushuka daraja?
Nawaambia tu wanachama wa KMC, viongozi wa KMC, tuzidi kushirikiana ili tuweze kuiweka timu yetu pazuri nao.